Unajua kila mtu ana matatizo eh? Ya, kila mtu ana matatizo. Sasa unataka kufocus kwenye kutatua matatizo ya mtu mwenye hela au mtu maskini? Sasa kwa wadada wengi hatuna hela. Ya, wadada tunatafuta mitaji. Mimi mwenyewe nilikuja kufanya kazi ya ndani kwa sababu nilikuwa natafuta mtaji. So unatafuta mtaji kwa maskini mwenzako au unaenda kutafuta mtu ambaye ana hela, anaweza kukupa hela, lakini lazima na wewe utatue matatizo yake. Kwa hiyo tunasema pesa ziko majumbani. Sasa hivi kuna hela nyingi sana majumbani. Yaani majumbani ni kama zamani, enzi za viwanda. Nafikiri watu waliozaliwa huko miaka ya nyuma, enzi za viwanda, viwandani, kwamba utaajiriwa kiwandani, ukienda huko kiwandani huko. Hata mimi nimewahi kufanya kazi kiwandani, kiwanda cha mablanketi. Okay, kule kuna sijui kunini, yani nilitokaga huko na karibia na TB, kifua, vumbi, lakini ndio kazi ilikuwa inapatikana kiwandani. Kwa hiyo sasa hivi viwanda vya sasa, yani kiwanda cha sasa hivi kwa mfano kupitia hapa Wadada Center, kiwanda kikubwa tulichonacho ni majumba ya watu. Kule ndio kuna pesa zetu. Sasa hizo hela zetu lazima tuende tukafanye kile ambacho hawa watu wanahitaji. Hauendi tu pale ukakae uandike nne uchore nne, huyu ulipe mshahara mwisho wa mwezi. Hapana, hapana. Na wewe ndio wewe wa kwenda kumchunguza bosi wako ambaye wewe unaenda kutatua shida. Na wewe ndio wewe wa kwenda kumchunguza bosi wako ambaye wewe unaenda kutatua shida zake. Yeye shida yake anayotatua kwako ni moja, kukupa hela mwisho wa mwezi. Ya? Ndio maana sana mambo mengi nashangaa wadada mnavyosema hapa, mnawakandamiza. Mnawakandamizaje? Mtu asipolipwa mshahara wake hapo ndio umemkandamiza. Lakini bosi anasubiria mwisho wa mwezi akupe chako, lakini wakati anasubiria wewe, yani yeye ni kukutana na wewe mwisho wa mwezi akulipe ujira wako. Wewe ni kila siku uangalie shughuli zake pale nyumbani. Anataka nguo zake zifuliwe, anataka nyumba yake iwe safi, anataka ale chakula kizuri. Ndio hizo zinazofanya mwisho wa mwezi bosi aingie kwenye akaunti yake ya benki akupe hela. Kuna ugumu gani hapo? Hapo kuna ugumu gani? Kwa hiyo mimi nitaendelea tu kuwafundisha of course, lakini najua kwa haya mafundisho ya bure bure hapa yanaingilia huku yanatokea huku. Wale ambao mtaamua kuja kwenye training, nafikiri nitaweza kuweka hata nguvu kubwa zaidi katika kuwa train na muweze kutransform kuwa watu ambao mnalipwa hela nzuri, uweze kuwa smart dada, uweze kuwa professional dada, uje kwenye training. Lakini hizi hapa of course hizi napiga tu na pasha pasha kwamba mnatakiwa mpate training za kuwa transform, uweze kuwa na mitazamo ya kutatua matatizo ya watu, na sio unaenda nyumbani kwa mtu unataka matatizo yako wewe yatatuliwe. Wewe tatizo lako kubwa la kutatuliwa ni kupewa hela, na unapewa hela kutokana na kiwango chako, ni traditional, ni smart au ni professional. Mwisho wa mwezi bosi anakupa ujira wako, lakini wewe kila siku ndio wewe wa kuangalia bosi leo anataka nini, nimhudumie nini, kuna kitu gani? Yani uhakikishe unampa utulivu wa akili nyumbani kwake, nyumba yake safi, watoto wasafi, unawapa malezi mazuri, Na hizo skills zote zinapatikana. Haya, mimi nafikiri mpaka hapo nimekuja kukandamizia kwamba jamani, mimi sibahatishi mnapoona na navyofanya hizi content ya navyowaambia wadada, hapana, inatakiwa iwe hivi. Wewe umeenda hapa uko kwa ajili ya bosi wako. Bosi wako asipokupa mshahara, si ndio tutakutana naye sasa? Maana hiyo ndio haki yako. Wewe unataka hela zake, lakini yeye anataka ufanye majukumu yake. Kwa hiyo asipokupa hela zako hapo, atatutambua hapo, ndio atajua. Lakini kama wanatoa hela kila mwisho wa mwezi bosi anakupa hela, lazima tusimamie ubora na yale mahitaji yake, zile changamoto zake za kazi zake lazima tuendelee kuwakumbusha, kuendelea na kupenda. Dada, unaongea ukweli. Yaani ndugu yangu, ndio maana mi unaona sibabaiki kutafuta wateja kwa sababu hao wateja wanajua mimi najua shida zao na namna tu ya, yani anajua kabisa.
Kama mimi naelewa changamoto zao, anajua naweza kuzisolve. Ndio maana mdada akianza kuzingua zingua, si hatuna muda, hatupotezi naye muda. Yaani hivi ndio maana mimi hiyo ndio siri kubwa sana inanifanya napata wateja. Mtu akitaka dada kwangu anasubiri wiki 8, anakaa kwenye foleni wiki 8 ili apate dada. Labda atake express, analipa double price na hiyo atasubiri wiki moja. Au alipe double express apate dada ndani ya siku moja au mbili. Umeona? Yaani ukijua kwamba pesa ni siri ya kupata hela, ni kufocus, sio kufocus na matatizo yako kwamba mimi nataka hela, mimi nataka hela, mimi nataka hela. Focus na yule ambaye unataka akupe hela, ana shida gani? Yule ana shida gani? Ndio maana sisi mabosi wetu akipiga simu, wewe unataka huyo dada wa laki, naambia hapana, mambo hayaendi hivyo, wewe tuambie majukumu yako. Why? Kwa sababu tunajua tukiweza kugusa pale katikati, pale penye tatizo lake. Na utampa traditional hawezi kutekeleza majukumu yake, utampa. Kwa hiyo unamsikiliza kwanza, unampa consultation, unamshauri kwamba huyu dada sawa unaimtaka na hatukuzuii kukupa, lakini changamoto zitakazo kuwepo ni kwamba haya majukumu ulionayo dada wa level hii hawezi kuyafanya. Kwa mfano malezi, kuyafanya. Kwa mfano malezi. Traditional sio watu wa malezi, sio wataalamu wa malezi. But professional malezi anaweza kulea mtoto wake, especially kwa wazazi wa siku hizi ambao hawana time mtoto, kwa sababu unakuta mzazi huyo huyo ana afford kumpeleka mtoto labda fedha shule ya gharama kubwa kabisa. Lakini nyumbani kwa sababu labda alikuwa hajapata uelewa kwamba kumbe kuna mtu japo anakaa na masaa machache na mtoto, lakini ana effect kubwa sana, ana impact kubwa kwa mtoto wake, anaweza kumlelea malezi chanya mtoto, ukuaji wa mtoto ukazidi kustawi. Kwa hiyo kuna mtu ukimwambia hivyo anasema I want the best kwa mwanangu. Kwa hiyo anakuambia basi kama ni hivyo nipe professional dad. Mwingine anakuambia kwa kweli ningetamani nimpate huyo professional lakini mfuko wangu hauruhusu. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba unajua kabisa huyu unayemchukua level yake ni iko chini, kwa sababu tu mfuko wako haufanyi nini. Hapo tunaenda kwa sababu atakavyoanza kuja kuripoti yale matatizo ambayo kwa kawaida yanapatikana kwa hao wadada wa chini, tunamwambia hiyo ndio kawaida yao. Yaani ni watu ambao umakini wao ni wa chini sana, sio mkubwa. Kwa hiyo usitarajie ajabu sana kwa hii level. Tunakuwa tunaenda sawa. Wala kwa hiyo focus guys. Hii nimeongea sana kwa sababu of course tuna hii mradi ambao ni wa Wadada Center na kazi za ndani, lakini hata wale ambao sasa hivi tumeanza kupata oda za watu ambao ni wa kwenye biashara, hata huko bado kanuni ni hiyo hiyo moja, kwamba bosi wako anakuleta hapo kwake, ofisini kwake, kwenye biashara yake, anahitaji nini? Kuna kitu nataka wewe ukitatue, au mfanyakazi yote ambaye atamwajiri hapo atatue, mfanyakazi yote ambaye atamwajiri hapo atatue. Ukiweza focus hapo, hutakaa upate shida za hela. Yaani kitu kinachoitwa shida za hela hautakaa upate. Labda ukafocus kwenda kusaidia watu ambao na wao hawana hela. Sasa lazima uchague kundi la watu wenye hela. Wewe una hela tena ukasaidia ambaye hana hela, inakuwaje? Wewe jinoe, tafuta kundi la watu ambao wameshapiga hatua, ili wale ukiwasaidia wana kitu cha kukulipa. Ndivyo unavyoweza kuanza kufanikiwa kwenye maisha yako. Haya, na imani hizo dondoo zitakuwa zimekusaidia. Uwe ni dada wa kazi, uwe ni mtu unaye uko kazini, sijui wapi umeajiriwa. Zote hizo ni kanuni ambazo zinafanya kazi kwa usawa.